Ya Afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa moto kaa, ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.
Yuko Madam Victoria hapa. Habari ya uzima na habari ya majukumu.
Salama kabisa.
Nimefurahi sana kukuona.
Nashukuru, asante.
Wewe ni moja kati ya wasanii ambao wamesurvive kwa muda mrefu sana kwenye hii industry. Toka mimi niko zangu chekechea naanza kukufuatilia na kuona hadi sasa hivi. Hauzeeki, hauchakai, haufubai. Vipi, siri nini?
Unajua sometimes siri ni kukubali whatever inakuja kwenye maisha yako. Hakuna haja kuwa na stress na nini na nini, unaanza kuwaza itakuwaje. Kwa hiyo wakati mwingine tunakumbwa na changamoto nyingi, hatukatai changamoto zinakuwepo, lakini lazima tuzikubali, alafu then tuangalie namna gani tunaweza kutokana na ile changamoto. Lakini kuna mwingine sasa, unajua stress inazeesha, stress inakufanya una lose focus kwa kile kitu ambacho unataka kufanya. Kwa hiyo hivyo tu.
Tuzungumzie kipindi kile ulichokuwa ukifanya enzi zile za Kaole na uko nyuma kabisa na sasa hivi. Kote kote umeshiriki hizi sehemu mbili. Niambie kipindi kile na kipindi cha sasa hivi, maisha yepi, utofauti upi ambao unauona kwenye maisha ya sanaa ambao unaweza kuzungumzia kwa engo kubwa zaidi?
Utofauti upo mkubwa. Kwanza zamani kidogo tulikuwa kwanza sanaa tulikuwa tunaheshimu, tunaipenda, tunachukua muda wetu, tunaijifunza. Yaani tulikuwa na nidhamu ya hali ya juu. Of course hivi wameibuka wasanii wengi ambapo wameona kazi ni rahisi, lakini sasa tunatakiwa bado tuendelee kutunza ile nidhamu, lakini kuonyesha kitu ambacho kinalenga jamii moja kwa moja au kinafundisha jamii au tusipoteshe jamii. Kwa hiyo mfano sasa hivi na zamani ilikuwa kidogo malipo yalikuwa kidogo sio mazuri, kulikuwa mna hela. Lakini sasa hivi sanaa inalipa, sanaa ni biashara.
Naona
Unaweza ukaendesha maisha yako, ukafanya chochote kupitia sanaa.
tuzungumzie uhusika wako ndani ya Tufani. Unapasua mno mno.
Asante, asante sana. Tufani kweli ni series nzuri na imegusa jamii moja kwa moja. Kwa sababu ni maisha yetu ya kila siku, migongano, mafarakano ya mahusiano hasa kwenye wanandoa. Kwa unaweza kujikuta kwamba kuna wakati mwingine unaweza kufikiri kwamba wanawake ndio wananyanyasika, kumbe hata wanaume wananyanyasika. Kama mimi nilikuwa namnyanyasa mume wangu, lakini na mwenyewe ana mambo yake, alikuwa anatafuta furaha kwa namna ambayo haiko vizuri, na ndio maana akaishia kwenye kuanza kutafuta wasichana wadogo wadogo, akijua kwamba ndio furaha anayopata, kumbe anazidi kuongeza shida. Kwa hiyo kuna sometimes unaweza kupata shida, badala kutulia kuichambua vizuri, yaani uitatue vipi, unaenda kuongeza tatizo juu ya tatizo.
Unaufurahia ule uhusika ndani ya ile series?
Kama msanii, of course mwanzo ilikuwa ni ngumu, lakini nilivyoanza nikaona watu wamepokea, nikaona iko vizuri, basi naifurahia kwa sababu mimi nafikisha ujumbe tu. Japokuwa kuna mwingine anasema hiyo ndio tabia yako. Mwingine anaona yani wewe una roho mbaya, usimtese sijui JB wetu, usimtese sijui nani, lakini kumbe wanasahau tunaigiza, tunafikisha ujumbe.
Kuna advantage ipi na disadvantage zipi za kufanya kazi na mtu ambaye ndo anaandaa ile kitu na yeye mwenyewe pia ni mwigizaji? Namzungumzia JB. Ugumu uko wapi na urahisi uko wapi?
Kwa upande wangu sijapata ugumu, kwa sababu unapofanya na producer ambaye ni director, pia atataka kazi yake iwe nzuri. Kwa atafanya chochote kile ili uweze kufikisha ujumbe vizuri, uweze kucheza vizuri, uweze kufika kwa wakati. Kwa sababu unajua unacheza na bosi wako. Sometimes unaona unapata scene ya kucheza naye, unaona huyu ni bosi wangu, lakini utafanyaje? Kwa sababu ni scene. Kwa mfano ile ya kumpiga kibao. Na mpiga kibao na namuonea huruma, yani nasema jamani, Yesu napigaje? Pia piga kibao. Kwa hiyo
Yeye ndo anakuambia piga kibao.
piga kibao. Kwa hiyo sasa ndio unajikuta kwamba, lakini yote ni kwa sababu tunataka kitu bora. Huwezi kupiga kibao kwa kuigiza. Utaonekana wewe, Watanzania wanajua bwana, wanajua hapo, mmetudanganya, hamna kibao cha hivyo. Yeah, kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo hamna disadvantage, hamna.
Sini ipi ambayo kwa Mule imekuwa ni rahisi sana kwa kuicheza au na ambayo pia vile vile imekuwa ngumu kuicheza? Sini mbili tofauti.
Sini tofauti ambayo ilikuwa ni ngumu kwangu ni ile ya kuua. Alikuwa ni ananitatiza kidogo, ambayo ilikuwa nilimchoma kisu Franco. Hiyo. Lakini ni scene ambayo nilicheza nikaifurahia ni ile ambayo ni tumetoka vacation, tumeenda vacation, tumetoka like unajua kwenye mahusiano tunakosa time ya kuongea. Kwa tuna migogoro, yani unaweza kuta kuna vitu vingi sana vinapita hapo, lakini Ungechukua muda kumsikiliza mwenzako. Na mwingine akaona kumbe nilikuwa na tatizo lao, mimi tatizo lilikuwa ni mimi, kumbe sio mimi, kumbe ni huyu. Kwa hiyo mnaweza kureconcile mkafikia maamuzi maamuzi mazuri. Kwa hiyo ni scene ambayo niliona iko vizuri, na siku zote mahusiano, kwenye mahusiano tunahitaji ile quality time, mtu akusikilize, aone. Kwa hiyo unajitafakari, kumbe na mimi nina shida hizi, basi mtu anaweza kubadilika kupitia hivyo. Kwa hiyo ni scene ambayo nilipenda.
Sawa sawa. Mtu kama wewe ni moja kati ya watu ambao wanaweza wakawa wanawashauri wadogo zake ambao wapo kwenye hiyo industry kwamba bwana, sasa hivi kutokana na hiki tunachokisikia hiki na hiki, basi hebu badilikeni tu hivi. Kuna malalamiko mengi sana kwamba hao waigizaji hatuna umoja, waigizaji hatuna hiki, sijui na hiki. Kwako hivi vitu unavisikia, na kama unavisikia, je, nini ambacho waga unawashauri wadogo zako kupitia upendo, kupendana na kushirikiana hata kwenye nyakati za kuumwa na shida zozote?
Lakini upendo siku zote unaanza na wewe. Siku zote unaanza na wewe, kwa sababu hata unakuta kuna mtu anaumwa au kuna vitu ambavyo tunatakiwa kukutana, kuna mtu anaumwa twende au amefiwa tu twende tukamuone, tukamsalimie, tukampe pole. Kwa hiyo ukishiriki, unajua kwenye jamii sasa hivi tuko kwenye jamii ya kugive, you give I give. Unajua anakuja kwako na unakuja kwangu. Kwa hiyo inaonekana wewe una kona nyingi, watu wanakuona nani? Wanakuweka pembeni, wanaenda na wengine ambao wanataka wanaotembea pamoja. Kwa hiyo upendo unaanza na kila mtu anakuwa na upendo, sio utegemee fulani akupe upendo alafu aonyeshe upendo. Yes.
Mimi nakushukuru sana kwa muda wako, nikutakie majukumu mema. Nimefurahi leo kukutana.
Asante, shukrani sana. Okay, thank you.
Ya afande anasema wote wote kimya, nitakayonena hapa yatamgusa mwenye hekima. Hapo hapo ulipo, kama waipenda pepo, kwa nini uogope kifo? Unachekesha, unanipa raha, unafikiri mbinguni utakwenda kwa motokaa ama utapata zari kama Yesu alivyopaa.